Tunafanya sikukuu ya kutabarukiwa kwa hekalo la Laterani. Sasa tupate kidogo katika Agano la Kale, katika dini ya Kiyahudi walikuwa wana mambo matatu ambayo walikuwa wameshikilia sana. Ya kwanza ilikuwa ni ardhi ambayo ndio nchi takatifu ya kwao. Ya pili ilikuwa ni hekalu ambalo walikuwa wanapata nafasi ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, lilijengwa na Mfalme Suleiman. Na tatu, sheria. Kwa hiyo toka Agano la Kale walikuwa wanatenga eneo fulani ambalo ni takatifu, wanaijenga pale kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kupata baraka, hekalu. Wazo hilo likaja pia mpaka Agano Jipya. Baada ya Ukristo kutoka kusambaa duniani kote mpaka Roma, miaka kama 300 namna hii, Wakristo wengi walikuwa wameshakufa. Basi baadaye ikatokea familia fulani hivi ambao walikuwa ni matajiri sana, wakawa wameshapokea Ukristo, wakatoa jumba lao la kifahari ambalo walikuwa wanaishi, kwamba hilo jumba hilo liweze kuwa ni hekalu la Mwenyezi Mungu, wakampatia Baba Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo jumba hilo lilikuwa kwenye familia ya walikuwa wanaitwa Laterani. Kwa hiyo Baba Mtakatifu akalitabaruku, likawa ni kanisa lake kwa ajili ya ibada duniani kote. Kumbuka katika Agano la Kale watu walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja Yerusalemu kuja kusali, kama ulivyosikia leo Yesu anaposafisha, wanaita sadaka zao pale kwa ajili ya kuja kutolea sadaka Mwenyezi Mungu na kumwabudu. Baadaye lile kanisa la Laterani ikaonekana kama ni kanisa ambalo dunia nzima watakutana pale kuja kusali, na ni kanisa ambalo liko karibu sana na pale Vatican. Kwa hiyo likatolewa kwa ajili ya Baba Mtakatifu. Sasa siku ambayo walikuwa wamelitabaruku ilikuwa ni siku ya leo, tarehe 9 Novemba. Kwa nini tunasali? Kwa nini tunatolea hiyo heshima? Okay, tunatolea heshima kwa ajili ya mambo mawili. Kwanza, kukumbuka utakatifu wa maeneo ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwamba ni maeneo matakatifu sana. Na la pili, itusaidie hata sisi wenyewe pia katika swala zima la kutunza miili yetu ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama eneo tu hilo linapata heshima namna hii, je, miili yetu inapaswa kuwa namna gani? Na kumbuka pia Yesu anapokuja kukuta kwamba kuna watu wanafanya biashara ndani ya hekalu, anawafukuza, anawatoa kwa vurugu nyingi sana na wanaondoka. Je, tunapogeuza miili yetu kama kuwa ni sehemu ya biashara, Yesu tukisimama sikio mbele zake itakuwaje? Siku ya leo kila mmoja kama tunapofanya sikukuu ya hii kutabarukiwa kwa kanisa la Laterani, utambue kabisa kwamba mwili wangu, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Litunze. Tunza sana mwili wako, tunza sana nafsi yako, isiwe kuwa ni sehemu ya wafanyabiashara au sehemu sio ya nyang'anyi, sehemu ya namna gani. Tunza sana hekalu lako kwa sababu ni takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.